The Infobuzz.
Juzi nilikupatia taarifa kutoka Kenya ambayo ilikuwa inamhusu mchekeshaji maarufu zaidi East Africa. Namzungumzia Eric Omondi baada ya kuwa ameenda mbele ya kamera na kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na rais wa nchi hiyo William Ruto. Ni kujuzi ya kwamba Kenya kulikuwa na maandamano ambayo yalipamba moto sana, na Eric Omondi ni mmoja kati ya vijana ambao ni wanapigania kindakindaki sana swala la haki hapo nchini Kenya. Sasa kubwa zaidi ni kuwa mchekeshaji huyo Eric Omondi alimwambia rais wa nchi hiyo William Ruto ya kwamba hawana imani tena na baraza la mawaziri, lakini pia kulikuwa na teuzi mbalimbali ambazo raia ni kama hawakuzipenda. Hivyo mwakilishi wao Eric Omondi ni kama alienda mbele ya kamera kuenda kuwawakilisha tena kwa mara nyingine raia wa nchi ya Kenya. Sasa Eric Omondi alimwambia kuwa hawana imani na baraza la mawaziri, hivyo mheshimiwa rais alivunje baraza la mawaziri, lakini pia akasema ya kuwa kama haitokuwa hivyo basi Alhamisi ya leo watarudi tena barabarani kwa ajili ya kuandamana. Lakini pia akasema kuwa kutakuwa na maelfu bodaboda ambao hawa ni watu ambao walihusika pia katika upigaji wa kura, lakini pia walikuwa ni mashabiki kindakindaki wa Rais Ruto. Lakini pia mama mboga mboga, hawa ni mama ambao pia kwa namna moja au nyingine ni walikuwa mbele sana katika uchaguzi huko nchini Kenya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Ruto anabaki anaingia madarakani. Sasa habari nzuri ni kwamba Rais Ruto amevunja baraza la mawaziri kutoka huko Kenya, na leo hii ametangaza kuwa amelivunja baraza la mawaziri baada ya kuwa amechukua takwimu mbalimbali, lakini pia kufanya uchunguzi, lakini kufuatilia maoni mbalimbali kuhusiana na raia wa nchi hiyo walichokuwa wakikiona. Taarifa nzuri sana kutoka nchini Kenya. Hii ni A Digital. Kazi yetu ni kukupatia update zote za story ambazo zina trend ikiwa ni Tanzania, lakini pia outside na Tanzania, yani nje ya mipaka ya Tanzania. Tufuatilie katika peji zetu zote. Hapa nazungumzia Instagram, plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu, A Digital.
We have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent,